Mtazamaji, hiki ndicho kipindi ambacho viongozi hujinadi, baadhi yao hutekeleza na baadhi yao kutotekeleza kwa kila ambacho wanachokuwa wanakiahidi kwa lengo la kuweza kuwatimizia haja ya wananchi. Kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa hiki hapa tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Tunakosimama hapa tumesalia ndani ya barabara ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, kijiji cha Sindeni. Mengi zaidi tushuhudie moja kwa moja kamera zikimulika pale, huku timbwiri timbwiri likiendelea kuhusiana na ngoma hii kwanza, lakini pia tuweze kuzungumza na viongozi wanazungumziaje kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, huku fununu zikisadikika kwamba kuna changamoto ama uhaba wa upatikanaji wa maji katika eneo hili pamoja huduma za umeme, lakini halikadhalika huduma ya zahanati. Naitwa Nasir bin Nasir, cameraman si mwingine ni Sam Sampos. Kubwa zaidi wewe ni kuendelea kuwa nasi kwa update ambazo tutakazokuwa tunakuletea kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu.
Kwa majina naitwa Doyo Hassan Doyo, ni katibu mkuu wa chama cha National League for Democracy NLD. Tuko hapa kwa ajili ya mwendelezo wa shughuli za kikampeni, shughuli za kuomba ridhaa ya wananchi, kuwapigia kura wanachama wetu. Kwa hiyo tupo hapa katika mwendelezo. Kama mnavyokumbuka, jana tulikuwa katika maeneo ya Kabuku, wilaya Handeni, kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni, na kampeni zetu tunashukuru zilifana sana. Kwa hiyo kimsingi tuko katika mwendelezo wa shughuli za kikampeni. Hayo ndio madhumuni yaliyotufikisha hapa Sindeni leo. Siku zenyewe ni chache, ni 7 tu, kwa hiyo hazina uwingi. Lakini tunapambana hivyo hivyo kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji. Tumeandaa timu mbalimbali, kuna wenzangu wengine wako kusini, mimi niko mkoa wa Tanga, kuna wenzangu wako Mwanza, kuna wenzangu wako Simiyu, kuna wenzetu wamebaki Dar es Salaam, kwa sababu tumesimamisha katika maeneo ya mikoa 10. Kwa hiyo chama kimeandaa viongozi wake mbalimbali kuwa katika maeneo. Akasema katibu mkuu, mcheza kwao hutunzwa, nenda nyumbani kasimame ili utuletee mitaa na vitongoji na vijiji. Kwa hiyo mimi nimepangiwa mkoa wa Tanga kwa sababu nina mahusiano mazuri na ndugu zangu. Watu wa Tanga wananipenda, ni marafiki zangu, na jana mlikuwepo kwenye mkutano, mliona hamasa ile, yale ni mapenzi makubwa, lakini leo mnaona vijana wanatibulika katika eneo hili. Kwa hiyo hamasa ni kubwa na mapokeo ni makubwa, na kimsingi siku hizi tutazitumia vizuri ili tuweze kupata mafanikio ya kuchaguliwa viongozi wetu waweze kuwa na viongozi wa serikali. Cha kwanza, maeneo mengi waliopata bahati ya kuongoza ni wale wale, na ndio hao hao ambao wanakuja kuahidi. Kwa hiyo tunatoa mwito kwanza waache ahadi, waje kwenye kampeni hizi waeleze walichofanya kuliko kutoa ahadi. Kwa sababu hata juzi, hata jana tulipokuwa kwenye uzinduzi, kuna wenzetu nao walifanya mkutano, wanatoa ahadi wakana kwamba wao ndio nao wanaingia kwenye kinyang'anyiro, lakini ndio hao hao ambao walikuwa madarakani. Kwa hiyo ni danganya toto, wanaamua kutoa ahadi zingine wakati ahadi walizotoa kabla ya uchaguzi huu hawajatekeleza. Kwa hiyo hofu yako ndugu mwandishi sio hofu yetu sisi. Sisi hatujawahi kumwahidi mtu tukamuongopea, walio wanaoongopa ni hao hao. Kwa hiyo wananchi wabadilike, wasiwachague, watuchague sisi ambao tumekuja kutoa ahadi mpya ili tuweze kuwasaidia. Kilio changu mimi nina vilio vingi kwa sababu mambo ni mengi sana. Hapa tunapofanya kampeni leo kuna shida kati ya wafugaji na wakulima. Shida kubwa. Wakulima wanajeruhiwa na wafugaji, viongozi hawachukui hatua. Hiki ni kilio changu cha kwanza, asikie mkuu wa nchi, asikie waziri mkuu, asikie mkuu wa mkoa, asikie mkuu wa wilaya kwamba Sindeni kuna tatizo kubwa kati ya wafugaji na wakulima ambao halijapatiwa ufumbuzi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo vilio ni vingi, cha kwanza. Cha pili ni cha maji. Cha tatu zahanati, hakuna madawa, watu hawapati dawa hospitali. Kwa hiyo vilio ni vingi. Kwa hiyo hichi ambacho nimezungumza kuhusu wakulima na wafugaji nadhani kinaweza kikasababisha hatari ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni swala la msingi sana ili kuweza kufuatiliwa na liweze kuisha. Na miongoni mwa hotuba zetu hapa ni kuwaomba Watanzania wanaoishi hapa kuacha kusuguana, wawekewe mazingira mazuri kati ya wafugaji na wakulima. Na sisi katika sera zetu ambazo tumezipanga katika kipaumbele cha hapa ni kwamba tunahitaji kupanga maeneo Mpango wa ardhi, haya maeneo ya wafugaji na haya maeneo ya wakulima, ili kuondoa msongamano wa kuweza kupigana na watu kuhasimiana katika kijiji hiki cha Sindeni. Kwa hiyo kuna kilio kikubwa hapa cha mipango miji. Kwa hiyo sisi kama tutafanikiwa kupata serikali, tutahakikisha kwamba viongozi wetu wanapanga maeneo upande wakulima, upande ufugaji, kutakuwa hakuna kelele. Lakini CCM katika uhai wake wote wameshindwa kuweka mipango miji inayosababisha watu waishi kwa amani katika eneo hili. Nafasi ya wito, waichague NLD, chama ambacho kina sera nzuri, kina viongozi wazuri, kina viongozi waadilifu. Tumesimamisha wagombea wasomi, vijana kabisa ambao wana uwezo wa kuwasaidia Watanzania. Waichague NLD tuweze kusogea.
Kwa majina naitwa Rajabu Zakaria Doyo, ni mzaliwa wa kijiji cha Misima, mtaa ni Mabanda, ndio nimekulia hapo, nimesoma hapo na mpaka sasa nikishukuru chama cha NLD. Amani kwanza, sisi NLD hatunaga fujo kwenye chaguzi yoyote, na ndiyo maana hatujawahi kukataa chaguzi yoyote ambayo iko mbele yetu, imeteuliwa na imetengwa na serikali ya Tanzania. Wito wangu kwa serikali ambayo iko madarakani, kama press ya Mheshimiwa Rais alivyosema, 4R ya kusema vyama vingi vyote vihusike kwenye chaguzi, tunawaomba waliokuwa viongozi wa ngazi za chini, kiwilaya, kivijiji, waende wakasimamie vizuri chaguzi zetu ili tukabakie kuwa salama. Lakini wanatabia wakiona boksi la kula wamezidiwa, wanatuletea mambo ya fidifosi, mambo ya jeshi la polisi. Ukija kuangalia watu Tanzania wanaogopa sana bunduki, hata kama hawajapigiwa hata mzinga mmoja. Wakishaona bunduki imesimama mlango wa chumba cha kula ni tatizo, watu wanaondoka, wanakimbia masanduku. Mwisho wa siku CCM wanamtangaza mtu ambaye alikuwa hastahili atangazwe. Mwito wa mwisho kabisa, naomba wakawe waadilifu, wakasimamie serikali za mitaa vizuri, ili aliyechaguliwa kuwa kiongozi wa wananchi akabaki kuwa kiongozi wa wananchi. Asanteni.
Endelea kusubscribe pamoja na kucomment kwa yale mengi mazuri ambayo tutakayokuwa tunakuletea kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa.